Wauguzi wa Machakos wamesitisha mgomo wao ulioratibiwa kuanzia wiki ijayo. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Machakos, katibu mkuu wa kaunti ya Machakos Dr. Muya Ndambuki amesema kuwa ratiba ya wauguzi wengine ambao wanafaa kupandishwa vyeo itatolewa tarehe 25 Aprili mwaka huu na kuwa ifikiapo tarehe 1 Julai wote watakuwa wamepandishwa vyeo katika awamu ya pili. Aidha, Ndambuki amesema kuwa wamesuluhisha suala la uhaba wa wauguzi katika kaunti, akisema kuwa tayari wameongeza wauguzi 183 wanaotarajiwa kuanzia kazi.
The schedule for the remaining nurses due for promotion will be produced or released on the 25th of April 2025. And therefore, the effective date for the promotions in phase 2 will be 1st of July 2025. Now, that is the most significant of the agreement between the county government of Machakos and the union known as KNU, KNUN. Now,
Semi za katibu wa kaunti zimeungwa na katibu wa wauguzi tawi la Machakos Michael Saka, ambaye amesema kuwa wamekubaliana kusuluhisha suala la uhaba wa wauguzi, jambo ambalo limekuwa donda sugu baina ya makubaliano mengine.
We have a chronic shortage of nurses in Machakos, and we have agreed that come Monday 13th, we'll be getting 183 nurses in Machakos County. When you talk about our 121 nurses, you're talking about people who have never received any promotion in their life ever since they got employed. So we have gone into that list, we have marked them, and they will all be receiving their promotion letters by 31st of January this year. We have a group of around 28 nurses. These are a group which has stagnated and has been there for more than 10 years. They've gone to school and they have never been recognized. We are glad that we'll be able to negotiate with the employer, and the 28 nurses will be placed accordingly and appropriately where they're supposed to be. We have another group of nurses who are about to retire. They are 80 in number. They are above 55 years. We found it important for them to get their dues before they retire.
Aidha, wauguzi hao wamesisitiza kusitisha kwa mgomo wao, huku wakihimiza wakazi wa Machakos na Wakenya wote kutembelea hospitali za Machakos, kwani huduma zitaendelea kama kawaida.
I want to assure the people of Machakos that nurses will be on duty, services will continue as usual. Wale wanataka matibabu, go to all our facilities. Nurses will be on duty and they will be motivated.
Immaculate Karimi, Undugu TV.